Ulikuwa na taarifa ndio?
Mpaka sehemu ambayo Prince Mpumelelo Dube anapoishi na hata watu ambao
Nasikia anaishi hapo nyuma tu.
Ushuani.
Nasikia nyuma tu hapo hapo hapo.
mpaka watu wanaolala nao, anaoshinda nao, anapofanya mazoezi, mpaka jezi ambayo anafanya mazoezi mimi nilishuhudia na namba.
Okay. Na namba. Ile namba ngapi?
Nitakuja kuambia, tulia, usinipigishe shoti.
Ndio.
Alikuwa anaishi na Max Nzengeli.
Ndio, anaishi nyumba moja pale.
Na Max Nzengeli nyumba moja. Wakati mtafaruku wa nenda rudi nenda rudi za mkataba, Azam tunafahamu walienda kufuatilia mkataba na pia na wao viongozi wa upande wa Dube pia walienda kufuatilia mkataba. Lakini majibu hayakuja sahihi mpaka sasa hivi kwamba nani mwenye haki kwa 100% za mkataba wa Prince Mpumelelo Dube ambao unazungumzwa na viongozi wa Azam ambao utatamatika 2026.
Pumelelo.
Lakini zinazozungumzwa, zinazoelezwa, zinazosemekana, Prince Mpumelelo Dube mkataba wake umetamatika 2024. Ule wa 2026 haukukamilika kwa sababu walisainishana wao kwa wao, lakini kule sehemu ambayo wana haki na kutambulika kwamba mkataba wako sasa hivi uko kamili haukupelekwa, kwa maana ni TFF.
Lakini Dube ndosha wino.
Haidondosha wino mpaka 2026. Lakini kwa sababu gani hujakamilika, haukupelekwa sehemu stahiki.
Hiyo ni sababu tu.
Hiyo ndo sababu ambayo ameshikilia bango Prince Mpumelelo Dube bana, mimi huko bana sikupeleka huo mkataba. Mnaufahamu, hauwezi kufahamika kwa sababu hauna iko kipengele.
Mwenye jukumu la kupeleka mkataba huko alikuwa ni nani?
Kiongozi wa Azam ambaye anasimamia masuala ya mikataba ya wachezaji pamoja na mwakala wa mchezaji, kwa sababu hata kule atakapokuwa anapeleka kuna uthibitisho wa saini kwamba umefika, sio kama unapeleka kama mzigo, hapana. Mwakilishi wa upande wa Azam na mwakilishi pia upande wa mchezaji. Ni story ambayo mimi nilikuwa naijua muda mrefu na nikawa nadokezewa, nikawa siamini kwa sababu Prince Mpumelelo Dube bado alikuwa haonyeshi nia ya kubaki Tanzania.
Alikuwa anataka kuondoka.
Alikuwa anataka kuondoka. Lakini dhumuni la
Na alikuwa akashapata ndi timu huko ama alikuwa tu anaondoka kwa ajili ya kwenda kupumzika?
msimu uliopita wa nyuma Farabati walimtaka ujue. Tena waliweka pesa nyingi, bilioni ujue.
Ambapo kama Azam wangemwachia basi wangepata pesa.
Wangemwachia sasa hivi Farabati Prince Dube angekuwa Farabati.
Na sasa hivi Azam pia ingekuwa ina kipato kingine zaidi.
Ina fedha nyingi kutoka kwa Prince Dube.
Msako wa bingwa 2024. 2024. Wakilisha kitaa.